Huu ndiyo muonekano wa jengo mpya la vyoo lenye matundu 13 katika shule ya msingi Changanyikeni iliyopo manispaa ya Kinondoni. Ujenzi wa vyoo hivi ni tumaini jipya kwa wanafunzi ambao walikuwa wakikumbana na changamoto ya upungufu wa huduma hiyo, ambapo awali walikuwa wakitumia vyoo vyenye matundu 18 yakihudumia wanafunzi 807. Mwalimu mkuu wa shule hiyo amekiri kwamba kwa sasa changamoto ya huduma ya vyoo imepungua kwa asilimia 99.99.
Kwa sababu mmefanya jambo zuri sana na tunaamini pia ni mwanzo wa mambo mengine yanayokuja. Kwa hiyo karibuni, tunashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya, na kutoka kwenu tulipata msaada wa fedha kwa ajili ya kujenga choo cha matundu 13 ambacho kiasi hicho kilikuwa shilingi milioni 37,617,960. Na fedha hiyo iliwekwa kwenye akaunti ya shule ambayo ni inasimamiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa hiyo baada ya kupokea fedha hizo na kufuata taratibu zote kwa mkurugenzi, tuliweza kuanza ujenzi wetu rasmi mwezi wa 9, ambapo ndio tulianza ujenzi wa choo chetu hiki chenye matundu 13, yaani matundu 7 kwa watoto wa kike pamoja na chumba salama, lakini pia na matundu 4 kwa watoto wa kiume na sehemu ya kujisaidia haja ndogo kwa watoto wa kiume, ambayo jumla inafanya matundu 13. Na tulianza rasmi mchakato huo wa ujenzi mwezi wa 7 baada ya kufuata taratibu zote zinazotakiwa kwa kutumia force account mwezi wa 9 mwaka jana 2023, na tukafanikiwa kukamilisha mwaka huu 24 mwezi wa 3 mwishoni ndio tulikuwa tunakamilisha ujenzi huu. Na baada ya hapo tulikuwa tuna usimamizi wa karibu sana kutoka wataalamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walitusaidia sana katika shughuli yote hii, na tuliweza kufahamisha na kuwafahamisha kwamba tumefika mwisho, nao walikuja wakaona na wakatuomba sasa tuvumilie kwa ajili ya utaratibu wa makabidhiano.
Mradi huo ambao uligharimu milioni 37.6 umefadhiliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama sehemu yake ya kurudisha huduma kwa jamii. Ulianza kujengwa mwezi wa 7 mwaka 2023 na kukamilika mwezi wa 3 mwaka huu. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye, ambaye ndiye alikuwa na jukumu la kukabidhi vyoo hivyo, amesema chuo hicho kitaendelea kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
Si kwa sababu umetuomba, lakini wajibu wetu. Sisi ni chuo cha wananchi wa Tanzania au wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko, wananchi wako vijijini na mijijini. Na sisi siku zote tunapenda kujitambulisha na Watanzania, tena Watanzania wa kawaida, sio matajiri, Watanzania wa kawaida. Kama taasisi zingine zinavyofanya ndivyo na sisi tunajitahidi kufanya. Kwa miaka 63 ya uwepo wake au wapo wake, chuo kikuu kimekuwa sehemu muhimu sana ya utatuzi wa matatizo ya Watanzania kupitia kazi ambazo tunazifanya kila siku, ikiwa ni pamoja na hii ambayo tunaifanya leo. Aidha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kichocheo cha maendeleo ya taifa letu kwa kufanya tafiti nyingi mtambuka na kwa kuzalisha wataalamu wanaotumika katika nyanja mbalimbali hapa nyumbani na nchi za nje.
Fauka ya mradi huo, Profesa Anangisye amewataka wadau kuendelea kuiboresha shule hiyo, huku ombi lake mahususi akilielekeza kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuwezesha miundombinu rafiki kwa ajili ya ujifunzaji wa wanafunzi wa shule hiyo.
Naongea habari za leo kutoa choo. Kiangalia mazingira, nikiangalia nilikotoka wiki mbili zilizopita, mazingira sio mazuri sana, sio mazuri. Ukiangalia shule za wenzetu, sehemu ambazo wenzetu wanafundishia watoto wao, huwezi kulinganisha na haya. Kidogo nilikuwa na mnongoneza ile kwa jirani yangu kwamba hali niliyoiona sijafurahishwa nayo sana, ingawa tunaleta choo. Sasa tukuta choo kinaonekana kina status tofauti na maeneo mengine. Pamoja nao DC tunakushukuru Na utufikishie shukrani kwa DC kwa kazi ambayo mnaifanya. Lakini tulikuwa tunaomba mtuangalie sisi Makongo, tuna shule hii hapa. Hizo pesa mnazopata kila mwezi tuifanye kazi, hata mtu akiona kwa macho asema yes, kuna wanafunzi. Nina hofu, ninaogopa, sijui tutafanya nini. Kila tukupe challenge, tukuombe mtuwekee ukuta hapa, maana bado tuna mwingiliano kweli. Sasa nyumba ya wananchi zinaishia wapi? Kwa na kuomba mimi makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam kinachoongozwa na aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tunamuomba DC mtuwekee ukuta kwenye eneo hili hapa. Tunawasihi sana, kwa sababu sasa hapa nimeona mtu amebeba maji anapita hapa, kila mtu mwingine atapita, yani kila mtu anafanya anachotaka, na hii itavuta usikivu wa wanafunzi wetu, watashinda kujifunza. Kwa tunaomba sana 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 sana, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yuko mkurugenzi pale, yuko bwana fedha hapa, tunaomba mfikirie tusiishie kwenye choo. Naomba sana. Biblia asamani, kwa wale wanaamini Biblia, ukitaka ubarikiwe, Mungu anasema toa. Yaani Mungu hasemi uombe sana, hasemi ufungi sana, ufunge sana, anasema toa. Ukisoma kwenye Malaki 10 anasema hivi. Kwa naomba hata kama humjui Mungu, ukitoa Mungu atakubariki. Kwa na sisi tuangalie jinsi gani tutafanya tena. Mazingira si mazuri. Najua tulianza shule gani ya hapo tuna jirani inaitwaje? Msewe. Msewe tumeshawakabidhi. Hizi shule ndizo zinazotuzunguka. Picha ya shule hizi ni picha ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa ningetamani sana shule zetu zionyeshe kwamba kuna chuo kikuu kikongwe katika nchi hii, katika jirani na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa natamani, naomba tushirikiane na sisi tuna shule ya msingi. Na sisi tuna bahati tulijengewa shule ya msingi na watu kutoka nje. Lakini kile tutakachoweza nafikiri tutafanya. Sisi tunapita kwenye mazingira magumu kwa sababu tunaokota okota, pesa sio nyingi sana. Lakini uko mbeleni, hata kama sio leo wala sio kesho, nafikiri tunahitaji kufanya zaidi ya hiki choo.
Naye mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye ni afisa elimu sekondari Kinondoni amekipongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuongeza kuwa kama wilaya wataendelea kuboresha na kujenga miundombinu rafiki kwenye shule hiyo.
Ndugu mgeni rasmi Profesa William Anangisye, kazi mliofanya hapa ya kutuongezea miundombinu ya matundu ya vyoo ni kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Matundu 13 sio haba, na kwa idadi ya wanafunzi tuliowasikia walioko 807, hii inakwenda kupunguza changamoto kwa namna mwalimu mkuu alivyotangulia kusema. Na sisi kama wilaya tunaendelea kuboresha miundombinu ya shule hii, na ndio maana tulikarabati madarasa pale kama mnavyoona, na sisi pia tutaendelea kuunga juhudi zenu za kuongeza miundombinu ya namna hii ili kuhakikisha wanafunzi wetu hawa wanaweza kusoma kwenye mazingira ambayo ni salama. Bila choo kwa kweli mazingira yanakuwa ni tata. Hata kama ukijenga magorofa 10, bila miundombinu ya matundu ya vyoo hakuna amani katika mazingira haya, hata kwa afya ya wanafunzi. Amesema mwalimu mkuu hapa wanakula, lakini sasa kama wakila wakashiba watakwenda wapi? Kwa hiyo miundombinu inakwenda kusaidia sana.
Shule ya msingi Changanyikeni ilianzishwa mwaka 1982. Hata hivyo, shule hiyo inakumbwa na uhaba wa miundombinu ikiwamo miundombinu ya madarasa.
Inakabiliwa na changamoto zifuatazo: uhaba au upungufu wa vyumba vya madarasa uliotokana na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi, uchakavu wa baadhi ya madarasa ambayo yana nyufa, sakafu kuharibika na kuvuja kwa paa, uchakavu wa ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi ya walimu, ukosefu wa viwanja vya michezo, ukosefu wa ukuta wa fensi kuzunguka shule kwa ajili ya usalama, ukosefu wa nyumba ya walimu, uhitaji wa matanki kwa ajili ya kuhifadhia maji yatakayotumika kwenye vyoo, uhitaji wa fotokopi mashine, printer na kompyuta kwa ajili ya matumizi ya ofisi, upungufu wa samani, yani meza na viti, Upungufu wa matundu ya vyoo vya walimu, kwani kuna tundu moja tu ambalo linatumika kwa walimu wa jinsi zote. Ndugu mgeni rasmi, serikali kwa kushirikiana na wadau inaendelea kutatua changamoto hizo. Mathalan, serikali imeweza kutatua changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo kupitia wadau ambao ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kujenga choo chenye matundu 13, yaani wasichana matundu 7 na chumba salama kimoja na wavulana matundu 4 na sehemu ya haja ndogo.
Mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.